Wakaniambia mimi anti, nenda kalale, sisi tutalala hapa ndani. Nikamwambia basi tulale sote. Akasema hakuna shida anti, sisi tuweza lala mpaka dadi.
Na mtazamaji wa Watamu Super Online TV. Hivyo basi kama tulivyokuahidi kwamba jambo lolote ikitokea Watamu Super Online TV tuko makini zaidi, tunafika mahali pale na kuletea ujumbe kamilifu. Hivyo basi tuko hapa eneo la tukio ambapo kuna nyumba iliyochomeka juzi. Hii nyumba ile ilipeleka watoto wanne wakachomeka kwa nyumba. Hivyo basi Watamu Super Online TV tumekita mizizi hapa tukuletea habari hizi. Hivyo hivyo basi tuko na msichana yule ambaye aliachiwa watoto wale kuwapikia. Tuko naye tutapiga gumzo na yeye tujue ni lipi ambalo lilijiri mpaka ikapelekea watoto wale kuchomeka kwa nyumba. Niite Samson Mzungu wa Watamu Super Online TV. Kama ilivyo kawaida, basi jambo likitokea huwa tunajaribu tulifuatilie, tuweke wazi, kila mtu ajue nini kilichofanyika na labda pengine ni vitu gani ambavyo watu hawaelewi, tungetaka kuweka wazi na ujue. Hivi sasa basi tuko eneo ambao kutoka mkasa wa moto juzi, na tuko na yule msichana ambaye alikuwa yeye ndio alihusika kupiga wale watoto. Tunataka kupiga naye gumzo. Kwa hivyo kwa makini uangalie na utege sikio, ufungue macho yako stori hii mwanzo mpaka mwisho. Karibu sana. Habari yako dada?
Nzuri.
Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Jenta.
Unaitwa Jenta. Okay. Nduru zinasema kwamba wewe ndio ulikuwa msichana ambaye ulikuja ukapika hapa kwenye huu kwa sababu za moto. Wewe. Okay. Na labda pengine ungetuweka wazi, wewe ni maid ama ni mtu ambaye ulikuja ukafanya kupika tu kuwasaidia?
Ni mtu ambaye nimekuja nikafanya mpira
Muda gani ndio kupika ukienda, ilikuwa ni siku ya kwanza ama ilikuwa ni mara ya pili ama mara ya tatu ama ilikuwa mara ya pili? Okay, ni sawa sawa. Na kulingana na wewe penye ulikuwa ukipika, ulimaliza kupika kama saa ngapi? Mwendo saa ngapi? Saa 2 usiku. Okay, mkala pamoja mkamaliza, alafu watoto walikuwa wameoga ama ukushika wewe kuwaosha? Uliwaosha. Okay, ni sawa sawa. Mtazamaji, basi ni kwamba aliwaosha watoto wakamaliza wakala, alafu labda baada ya kuoga kula, alafu nini kilichofanyika?
Niliwasina bato na hao watu tochi, nikamwambia tuende kule kwa nyanya basi mkalale. Akaniambia hawezi enda kule kwa nyanya kulala, wanasubiri mama yao na baba yao wakuje. Kwa hivyo wakaniambia mimi anti, nenda kalale, sisi tutalala hapa ndani. Nikamwambia basi tulale sote. Akasema hakuna shida anti, sisi tuweza lala mpaka dadi na mama wakuje. Nikamwambia ni sawa.
Okay. Kwa hivyo kwenye ule upishi, ina maana jiko halikuwa ndani ya ile nyumba, ilikuwa nje ya nyumba.
Ilikuwa nje ya nyumba.
Okay. Na kulingana na venye ilikuwa nje, distance ya jiko na nyumba ilikuwa kuna ukaribu?
Ni karibu, si mbali sana.
Ukaribu si mbali sana. Okay, ni sawa. Alafu kulingana na venye moto ulikuwa ushapika tayari, moto ulikuwa umepika, umemaliza kupika, ule moto ukiondoka pale ulikuwa umeachwa unawaka ama ulikuwa bado ukimaliza kuosha ulikuwa?
Tulipomaliza kutosha tukakula tukamaliza tukamaliza moto ulikuwa umezima. Kwa sababu ilikuwa hakuna kwenye kueleweka, ilikuwa kipindi za kueleweka.
Okay, ni sawa sawa. Ningetaka kujua kwamba walikuwa na taa kwa nyumba, ile taa ilikuwa ni candle ama ilikuwa ni walitumia ile tochi ambayo ilikuwa ndio wanatumia?
Tulitumia hiyo tochi ya bati ndio tulikuwa tunatumia.
Okay, ile tochi ambayo ndio ilikuwa wanatumia. Okay, pole sana. Pole sana. Na habari hizi labda wewe mwenyewe ulizipata kama mwendo wa saa ngapi?
Siku saa 4 kasoro.
Naomba usonge karibu kidogo kwa sababu ya sauti yake kidogo iko chini. Songa kidogo karibu. Oh, saa 4 kasoro usiku. Oh, kule kwenye sehemu ambayo unalala ndio ulisikia ndio ukakuja hapa. Na ulivyofika hapa labda kuna jirani yoyote ambaye ulimuona akaongea kwa labda mbona hakutoka mpaka wakusaidia kuzima moto?
Kuna wenye niliwasikia wakisema tumekuja mpaka hapa tukapata watoto bado wako ndani hawajashika moto, tukawaita Jemima, Jemima, wakaitika, wakanyosha mkono watoto wasaidike.
Watu wakasema hawezi kuwasaidia kwa sababu hao ndio wanaweza kuwa wameshikisha moto. Wakarudi kwa nyumba zao wakatuambia. After nilipofika hapo, watu wanatoa maji, majirani wakaambiwa watoe maji, wakasema hawana maji, maji ilikatika toka jana.
Okay. Okay. Na labda pengine kuna majirani walikuja na polisi pia wakaja hapa. Polisi labda walikufuata wakakuuliza chochote?
Hao hawakunipata nyumbani kwetu, tumeongea kwa pamoja, kumbe hapo nyuma ndio kuna hao polisi. Wakaniuliza imekuwaje, niwaambia mimi nimewacha watoto hapa ndani, nikawapikia chakula nikamaliza, nikawaosha, nikawaambia twendeni, wakasema hawataenda, watabaki hapa ndani mpaka mama yao akuje. Nikamwambia ni sawa mimi. Wakafanya kurudisha mlango kwa sababu mama yao na baba yao wakija wapate mlango kwa wazi, waingie walale. Hao watoto yani watoto wakaingia ndani wakalala, mimi nikawacha watoto kwenda. Polisi akasema ni sawa basi, hakuna shida, lakini majirani ndio wamefanya vibaya.
Okay.
Ndio polisi wakaniambia ni ndani
Na watoto walikuwa watoto wanne, ambapo mama mzazi alikuwa watoto wake ni watoto watatu, na huyu mtoto wa nne alikuwa ni mtoto wa nani?
sijui jina la mama, kwa sababu hata mamake mwenyewe mimi sijawahi muona.
Oh, hivyo basi mtazamaji, ni kwamba mtoto wa nne ambaye alikuwa kwenye huu mkasa alikuwa ni mzee wa boma, alizaa na mama mwingine wa nje, ambapo alichukua mtoto yule wa nje akamja akamleta akamchanganya na hao watoto hapo nyumbani, ndio akakamilika wale watoto wa nne. Labda mama wa yule mtoto aliposikia habari hizi, alipofika hapa alireact vipi?
Hakufika hapo kwa sababu alipofungua usiku akapatikana akabidi ndio mzee kwangu akaniambia akifika Malindi kuweka kabla hajaweka vizuri, ataenda mpaka hapo kwao, akaenda akaongea. Sasa sijui kama alienda mpaka hapo kwao, alafu baadaye akanipigia simu akaniambia tumempata, na mimi sijawahi muona.
Okay, pole sana. Labda pengine kulingana na hali hii ambayo ilifanyika, wewe mwenyewe binafsi unasikia na kuathiri vipi? Nasikia vibaya. Pole sana, pole sana. Unajua kila kitu huwa ni mpango wa Mungu. Mungu alipanga itakuwa hivyo, ni tayari ishakuwa. Kwa hivyo naomba ujipe moyo, usiwe na wasiwasi. Mtazamaji wa Watamu Super Online TV, ninachotaka kukuambia ni kwamba msichana ameweka wazi kuwa yeye alikuwa ameambiwa kuwa aje apikie watoto. Kusema kweli, ameelezea kuwa watoto hao basi aliwapikia, akawaosha, wakala, wakamaliza, alafu yeye akarudi pale sehemu ambayo yeye yuaishi. Kwa hivyo kusema kweli, anasema nyumba hakuwa amefunga, nyumba ilikuwa iko wazi. Hususani walifanya kurudisha mlango kwa sababu mama yao akifika kutoka kazini basi angeingia moja kwa moja na akafuata kulala. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo ilifanyika, na make sure you subscribe Watamu Super Online TV. Punde tu unapojiri jambo lolote, basi tutaendelea kukufahamisha na tuwe pamoja. Hivyo hivyo basi, ukiwa na comment yoyote, kuna comment section hapo chini, unaweza comment na utakupata comment yako na tutaendelea kujenga Watamu Super Online TV iwe kubwa zaidi. Karibu. Asante sana.